Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Diamond Platnumz ameweza kututonya kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na albamu ambayo ameshiriki katika kuitoa ambayo inaitwa Elisha, ambayo inatoka kwenye mikono ya Alicia Keys, au sio?
Alicia Keys, yeah.
Kwao ni unajua toka hii albamu imetoka bwana, kuna mambo mbalimbali ambayo alikuwa anazungumziwa. Oh bwana, albamu sijui nyimbo ni mbaya.
Yeah, of course. Msanii ni mdogo, mara msanii ameshachuja, msanii si hivi na hivi. Kwa watu wakawa wanachukulia kwamba yani hata albamu yake itafika mbali sana, lakini imekuwa tofauti kabisa. Kumbe sisi tulikuwa tunaona labda nyimbo hatuzielewi, kumbe kwa sababu ya lugha Kiingereza inakuwa ni changamoto. Ndio maana watu wakawa wanasema kwamba hii ngoma hii albamu ni mbovu, si
Ya, unajua watu wanakuwa wanasikiliza midundo za biti, hawasikilizi
za beat ya content iliyomo kwenye.
wale wataalamu wa muziki wanasikiliza, wanasema huu
Kwa hiyo wenyewe ndio wanakuwa wanajua hii albamu ni hatari sana. Wenyewe wanaweza kuiona mbali sana kabla ya maelezo yote. Kwa Alicia Keys albamu yake kibongobongo walipondea sana. Na watu wengi kwa sababu wenda walifuatia sana Tanzania kwa sababu ya uwepo wa Diamond. Na ndio maana hata ile ngoma ya Diamond ambayo amemshirikisha ile Wasted Energy ambayo ameshirikishwa na Alicia Keys ndio iliweza kuonekana imetembea sana kwa speed, yani mpaka ikafikisha ikaingia trending mpaka namba 2 Tanzania. Ni kama mpaka ikafikisha milioni 1 na sitini ndani ya muda mfupi sana ikafikisha milioni 1, afu ni audio. Kwa hiyo ikaonekana ngoma watu wamemfuatia kwa sababu ya uwepo wa Diamond na watu ni ngoma moja tu ambayo ilikuwa imetembea sana, japo na zingine zitembea tembea mpaka sasa hivi ukiangalia zimeshatembea tembea nyimbo kadhaa, masuala 400,000 500,000 zimeshafikisha, lakini ile ndio bado inaongoza ambayo ameshirikiana na Diamond ina kama milioni 1 sasa na laki zake.
Na ni ngoma moja. Okay. Okay.
Kwa watu kwa bado hawajaikubali albamu, lakini kumbe duniani kule sasa kwa wataalamu wa muziki wa Tanzania ambao wale ambao wanajua muziki zaidi sasa wenyewe ndo wakawa wanajua thamani ya hii albamu na ukubwa wake.
Kiachilia mbali na Watanzania duniani sasa.
Kwa hiyo kumbe tulikuwa tunachukulia poa sana, kumbe ni albamu kubwa sana, imekubalika sana yani.
Albamu kubwa sana imekubalika. Sasa Elisha bwana ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Hii ni top R&B albums ambazo zipo kwenye ile chart ya Billboard, au sio?
Billboard.
Kwenye chart ya Billboard bwana, hii albamu yake imekuwa number 1.
Namba 1
Namba 1. Na Diamond bwana, hiki kitu kuona ni kidogo. Unajua hii ndo njia mojawapo ya huyu mwamba kuweza kuingia kule kwenye tuzo za Bill nani, matuzo ya ma Billboard manini, au sio?
ya za Billboard mani matuzo makubwa kama kweli.
Kwa hiyo manake maGrammy, au sio? Kwa hiyo manake sasa huyu jamaa akaichukua hii hiyo post ya Alicia Keys, alafu akaja akaiposti na yeye akaandika kwamba number 1 album on Billboard, top R&B albums, download, stream and share, Elisha album by Alicia Keys.
Mm.
Sasa akasema kwamba track number 4 ni Wasted Energy ambayo ameshirikiana na Diamond Platnumz. Akasema hits only WCB for Rifle Wasafi. Unaona, baada ya pale hivi naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana.
Yeah.
Huyu hapa Liliomi yamekuja kuweka vimoji fulani vya tunapaa kwenda majuu, au sio?
Okay. Tunapaa ndege. Okay, yeah.
Ya kwamba ni mwendo wa majuu tu.
Kabisa.
Naona hapa Elisha ndo kwa mara ya kwanza bwana amekuja ku comment.
Ya akaja comment naye kwa sababu anaona kweli jamaa ana mchango mkubwa sana kwenye albamu yangu. Kwa hiyo amekuja kwa sababu mara ya kwanza alikuwa akiposti Diamond anakuja na comment Swizz Beatz, lakini naona leo kwa mara ya kwanza ameweza kujitokeza na kuja comment kwenye page ya Diamond Alicia Keys mwenyewe. Kwa maana yake ameshamkubali kwamba kijana ni moto, ni moto mwingine. Huenda albamu yake isingefuatiliwa sana kama asingekuwepo Diamond.
Kweli. Kweli.
Ingechukuliwa tu poa kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anapenda sana promotion. Yaani anatoa ngoma zake lakini hazifanyii promotion wakati mwingine, lakini hii kwa mfano kama ile sina ongeza hajaifanyia promotion yoyote kabisa, kuipost si nani wapi Instagram kwenye page yake hamna. Lakini imetembea tu ikibishibishi, lakini alikuwa anatumia muda wake mwingi sana kuipromote ngoma ya Wasted Energy na anaipost anafanyeje vitu kama vile.
Yeah. Naona hapa Elisha akaja akaweka vimoji fulani vya bus.
Amekubali akamchumu Diamond.
Diamond ukimchumu hivi inakuwa ni shida.
Kawaida si unajua huyo ni maza huyo.
Naona hapa watu ni wengi wanasema angalia wanako kabusu hapo Diamond akikaona hapo.
Hatukuelewelewi, sema Tanzania ndio hivyo.
Diamond akikaona hapo. Huyu hapa anasema kwamba tunakupenda sana sisi wa Tanzania, tunataka video ya ngoma ya Monde. Haya, kuna sasa kwamba hujui Simba, humjui Simba wewe. Weka tu emoji tu makopa kopa.
Watu wamchukiaga Diamond. Diamond akiwa anamsema anamtaka kama vile sister yake yule ni dada yake ni mkubwa sana.
Yeah. Mkubwa mkubwa kwake.
Kwanza yani sio vizuri kwanza tena Diamond afikie aanze kuhisia afu yule hata sio mtoto, sio piskali kwanza Alicia Keys ni mzungu tu kwa sababu yuko kule nje, lakini ni mtu wa kawaida sana.
Kumuhisia.
Sio uwezo kusema kwamba kuna anawazidi, kuna wadada wanamfunika wengi sana hapa Bongo Bongo.
Kweli?
Na yule kwa sababu tu yuko nje tu kule. Yani yule tu ni angekuwa hapa hivi angekuwa tu kama kina Asha Buza, Asha angekuwa tu kule watu wa kawaida sana. Sema tu ndio hivyo kwa sababu ana jina alafu yuko kule nje. Ndio maana anapewa thamani kubwa sana, lakini mtu wa kawaida mno.
Huyu hapa anasema kwamba our beautiful sister, we love you so much Tanzanian. Kwa sasa kwamba we love you so much the queen. Kuna sasa kwamba queen we love you baby. Kuna huyo mwingine anasema kwamba congratulations fam. Kuna sasa kwamba we need a video of wasted energy please. Kuna sasa kwamba love you. Mwingine anasema kwamba tunakupenda sana Alicia Keys. Kuna sasa kwamba Alicia ujue da kwamba uje da nikupeleke Buguruni mchumba. Kuna sasa kwamba we mbusu mbusu tu huyu akupe katoto wewe utasahau mmeo, achezewi huyu.
Watu wanaonaga Mondi yeye ndio tabia yake yani.
We mbusu mbusu tu.
Wanamuona Diamond kama yeye ndio tabia yake, yani mwanamke akicheza tu na yeye lazima akutane na cha moto.
Kweli.
Lakini sidhani kama yuko hivyo Diamond aisee.
Huyu hapa anasema kwamba welcome Tanzania. Kuna sasa kwamba njoo upige kura Oktoba 28 huku mambo ni moto. Wanamkaribisha hadi kwenye
Pige kula.
kwamba tukumbuke mambo ya muhimu tukila bata. Kwa mtu yuko huku Instagram lakini anawaza kupiga kura.
Anaweza kupiga kula kabisa.
Huyu mwingine anasema kwamba endelea endelea tu kumbusu, muulize Zari Boss Lady, Tanasha Donna Oketch, Hamisa Mobetto, waulize tu watakwambia.
Yule mdogo wake yule anambusu. Unajua wazungu wenyewe hata mtoto wake wa kiume anaweza akambusu, akafanyeje, akamshika.
Kawaida.
Kawaida kabisa, lakini huku kibongobongo anaanza huyu si nini, mbona anamezoea na mamake huyu, si ana akili gani huyu?
Sasa kibongo bongo sasa huyu anaanza kutoka na mama yake.
Lakini ni kawaida sana.
Sasa kwamba Alicia Keys, sema unajikuta keki sana. Mondi kaamua apige kimya. Sasa kwamba sasa kakuzaa lini bwana? Naona hapa ameanza mabishano. Kuna sasa kwamba Diamond Platnumz, post your son Nasibu and wish him a happy birthday. Trust me, it won't kill you.
Da, kwa wanampangia afanye kitu fulani kwa ajili ya mtoto wake kwamba hata kufa hata kimposti. Lakini ndio hivyo, ashapita hiyo siku tayari. Ilikuwa ni jana, kwa sasa hivi anafanya vitu vingine.
Huyu hapa anasema kwamba he has a stupid ego. He has never moved on. Anasema from Tanasha, and Tanasha ali move on kitambo. Haya yote ni machungu. Alidhani Tanasha atavumilia, kumbe atamuacha na alikuwa ati hawezi achwa. Huyu ni Mkenya huyu sasa.
Alijua kwamba Tanasha hatomwacha Diamond, kumbe afa akamwacha.
Kwa sasa kwamba Zari mwenyewe alipata fimbo yake. There was a time she broke him and starting talking shit about him. Kwamba alijuta akaja hapa hapa kutufokea ndo akaanza kuongea naye. Na by the way, Tanasha and her manager Rain, sijui nini huyo. Kuna huyo mwingine anasema kwamba oh, Simba kaimbe kidogo. Kwamba oh, Simba kaimba kidogo. Oh, hajui kuimba. Anasema kaimba kidogo sijui nini. Tumemkubali kwamba tumekubali hatujui kuimba. Ila yuko kwenye chart ya Billboard. Wanamsikiliza huko wakimriza
Ingia Google si.
wanaingia wakimaliza au wakimriza.
Wakimaliza.
Anasema kwamba wakimaliza wanaingia Google kutafuta who is Diamond Platnumz. Alafu Google inawaambia Diamond Platnumz is a Simba of Africa, big lion. Timu Okota Okota na Omoro watabaki midomo wazi.
Tuna mambo, wana majungu.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.